Kuwepo chini ya lebo ya WCB, akashindwa huko alikokuwa, akataka kurudi tena kufanya kazi chini ya lebo
Yes.
Kwenye 2.3 kwa sababu ni 1.28 na hizo ni
ya WCB. Room hiyo ipo?
Sasa unajua kila kitu kinawezekana, inategemea tu mtu aliondokaje na baada ya kuondoka kwa anafanya vitu gani, kwa sababu WCB sisi hatuishi tu kwa sababu ya kazi, tunaishi kwa sababu ya upendo. Kilichokuwepo Wasafi ni upendo. Ndio maana unaweza kuona msanii akitoa nyimbo Wasafi wote tunasapotiana, haijalishi ni mkubwa au ni mdogo. Sasa kinachoangaliwa ni upendo. Unajua hizi riziki, hela na nini ni vitu ambavyo tutaviacha tu hapa. Lakini unaishi vipi na watu, unapendana vipi na watu, unaheshimu vipi watu au vipi bwana? Ndio kikubwa. WCB pajua kuna masuala yani kuna ujamaa, yani lebo fulani imekaa kiudugu, kiufamilia, kiupendo hivyo. Kwa hiyo ina maana kinachoangaliwa pale tena sio talent yako. Ni una upendo kiasi gani na watu wana upendo nawe kiasi gani.
Oh yeah, kizazi sana.
Yes.
Hapo umesema kwamba inategemea na mtu ambavyo matendo gani anayafanya huko nje and stuff like that.
Yes. Yes.
Na kelele zimekuwa nyingi sana since leo tunaongea kila kitu. I'll go straight on this one.
Yeah, sure. Yes.
Alianza kutoka Mavoko, right? Then baadaye akatoka Harmonize, right?
Yes.
Na nje kumekuwa na story nyingi sana, ni kama vile kuna kushindanishwa au kuna mashindano yapo kati ya Diamond na Harmonize, na hatujui labda chanzo chake ni kipi, lakini stori za nyuma zilikuwa ni kwamba ilibidi alipe hela nyingi sana katika lebo, na watu wengine wakawa wanaona ni kwa nini alipe hizo hela, na kama kulikuwa kuna maelewano hayo ya kisheria mpaka sheria ikabidi ichukue hatua yake, kwa nini hatua ilifikia pale?
Yes.
Na kama vitu viliisha fresh mpaka malipo yakatokea, kwa nini huo mvutano upo mpaka leo? Kwa nini hakuna ile kusapotiana, kupush industry ya muziki wa Bongo Flava uende mbali zaidi, since you two were like, kama ulivyosema, ni family ambavyo mmeishi, ambavyo mmefanya kila move ambayo ulikuwa unaifanya, hata wakati hii media inaanza, Hamo was very close to you katika kila move and stuff like that.
Yes. Yes.
Lakini picha iliyokuwepo nje ni kama vile kuna unaweza ukaita sort of a beef ambayo ipo, na zingine zinaenda hadi katika nyimbo. Kuna line unazisikia unasema kabisa ziko hivi, kuna post ukipost kuna comment zikishuka, unaona vitu hivyo hivyo vinaendelea, na hii inaonekana pia ni picha mbaya, kwa sababu kama mtu ambaye mlikuwa naye ndani na mkamaliza kila kitu fresh, why inaendelea mpaka leo?
Unajua kwambia kitu kimoja kwangu mimi kama mimi kwanza niweze kusema ni utoto kusema nitashindana na msanii yote, kwa sababu kila msanii ana bahati yake na karma yake. Kushindana mimi na msanii yote ni sawa sawa na kwanza kujivunjia heshima yangu mimi mwenyewe, lakini pia yani it does not make sense. So mimi sijawahi kushindana na msanii yoyote, lakini unajua kitaalam kibinadamu tu wasanii wengi wanavyokuwa wanaamini ukitaka kufanikiwa mpaka uonekane na tatizo na Diamond.
Oh yeah.
Sasa mimi mara nyingi sio mtu wa kujibu majibizano, sio mtu wa kuzungumza na hivi na hivi, nakuwaga mtu fulani wa kusamehe sana. Yaani mtu fulani wa na sisi Wasafi tulivyo bwana, no matter mtu alikuwepo, hajakuwepo, aliingia au akatoka, hatuwekaji si mimi kama mimi personal sikunjagi yani. Ni wewe, yani ni wewe unatakaje tu. Unajua utakutaka tuishi hivyo nitaishi na wewe hivyo hivyo. Nataka kuishi kiupendo nitaishi kiupendo. Nataka kuishi kiubaya na kuacha na ubaya wako, mimi nabaki na upendo wangu. Nafikiri kwa mfano mtu kama Mavoko hata alivyotoka nafikiri asha kupiga simu hata mara mbili tatu za kuitwa kwenye show za hapa na nani. Nafikiri kitu kama hicho kama sijakosea. Na hata vilivyoanza anza masuala ya Harmonize pia kuna tour ilikuja pia nafikiri wakauliza anatakiwa wapi, nikamwambia hapa ni nyumbani kwake, ni familia kwake, akijisikia kuja anaweza kuja. Hata juzi nilionyesha post yake, kaposti anasema I got love for me na nini. Unajua maisha ya muziki bwana Tambwe ni vitu vya kupita. Na yani mimi sinaga tabia kumchukia mtu. Mimi nishasaidia watu wengi sana na nishatukanwa, nishafanya vitu gani. Unajua mwanzo wakati tunaanza ile lebo kwa kina Tale Mkubwa Fella kwa ananiambia wasanii bwana tutawasaidia sana bado ya kutukana. Nikaona kama waongo, nikaona wazee walikuwa dhuluma nao ndio maana kwa tukanwa.
Oh yeah.
Niliamini wewe kwa dhuluma. Kwa mimi nikaamini unavyoishi na watu vizuri zaidi, pengine labda nikaona mimi naishi na watu vizuri na nini, pengine kitu tofauti. Kumbe na wao pengine waliishi nao vile vile. Vimetokea vitu kama sisi tulikwambia. Lakini ile kunipelekea mimi kumchukia mtoto, mimi sichukui vitu personal. Na ukinitazama kiumakini, mimi sifanyagi vitu kushindana na mtu. Labda mtu tu atokee mwenyewe ataka kulazimisha kujishindanisha.
Yeah.
Kwanza kwangu mimi ni aibu. Ukiangalia tu namba zangu zilivyokaa tu wazi. Yaani mimi ni aibu sana kutokana na shindana na mtu. Yaani nafsi yangu mwenyewe, yaani sina, siwezi yani. Kwa mtu akisema yeye ni mkali kuliko mimi sawa. Akisema anaimba kuliko mimi sawa. Anajaza show kuliko mimi sawa. Yeye ni hivyo vyote mimi sawa, mimi sina hela mimi sawa. Kwa sababu mimi sitaki kuonekana ni mkubwa zaidi ya mtu yote. Mimi nataka tu nitoe kazi zangu, watu wazipokee, nataka tu niongeze ajira, vijana wenzangu tuajiriane, tutengeneze, tushikamane.
Yeah.
Yaani tu Natamani siku nikifa ili tuonyeshe kwamba jamaa hata alivyokufa alitengeneza mazingira ya huu na huu na huu na huyu akapata channel ya kufanya hivi na hivi na hivi.
Oh yeah.
Kwa sitaki kuonekana eti ni bora kuliko mtu yote.
Yeah. Hapo umesema kuna post yake ulioneshwa na the way ambavyo anakukubali and stuff like that. Lakini hizi post pia zilipelekea kuendeleza hizo story. Mwanzoni kabisa ulipost wewe album yake ilivyotoka last year, ni kama vile ulikuwa unaambia watu waende kwenye digital platforms kuisupport album.
Yes.
Watu wengi walikuwa wanasubiri comment yake pale. It never came through, haikudondoka pale. Na hizo comment kutokuwa zinatokea kwenye mitandao ya kijamii ndo zinaendeleza hilo tatizo.
Yes.
Kwa nini vitu bado mpaka vinaenda kwenye level ya kimitandao yani?
Unajua hata swala la hilo mambo kuanza na masikali lilianzia chini, lakini likaamua kupelekwa kwenye mitandao. Sana maana kama kuna mtu alipeleka kwenye mitandao atalimaliza kwenye mitandao. Kama ulitaka kulipeleka meza chini ingebakia chini. Unajua mimi sikufichi, niliwaambia, unajua mimi katika maisha yangu ya muziki nimepitia kitu kigumu sana. Sasa kwenye kuuza kazi zangu. Nilikuwa nauza kazi na watu walikuwa wanachukua hela yangu nyingi sana. Na mimi maisha yangu maisha muziki ni magumu sana, huwezi kuamini. Na naambia zote Wasafi. Na wanajua mimi contract zangu na baadhi ya watu ambao nilifanya nao. Na naambia nyinyi mmepata bahati kubwa sana kwa sababu nyinyi mnaseleleka sasa hivi. Kuna vitu hamvipitii vigumu na nini. Kwa mimi nimekuwa katika mazingira ya wasanii kuwadekeza na kuhakikisha kama wanapata mafanikio makubwa sana. Ndio maana na muda mchache wanapata mafanikio na vitu kama hivyo. So si katika kuishi katika maisha kutaka sio kumdidimiza mtu, kuminya. Mimi naamini kila mtu ana riziki mafungu saba, kila mtu ana riziki yake. Kwa ina maana hata sometimes ikitokea vitu, ndio maana sometimes sipendagi kujibu, siwezi kuongea, sipendagi, nasemaga tu bana, you know, let it out.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa sipendi kuvi-entertain, yani napendaga tu mtu afuatilie muziki wangu. Sipendi kuonekana kunafuatiliwa jambo fulani ambalo kimsingi naona halina maana.
Oh yeah.
Kwa makini. Yeah.
All right. I think tunaendeleza mastori kibao. We'll come back for that, yeah?
Yeah, man.
Kwa hiyo katika okay, sawa.
Yeah, but you can go ahead.
Unajua mimi najua mtu ambaye anataka attention kupitia mimi na mtu ambaye anasema kitu kwa kumaanisha. Mimi najua kabisa kama huyu atafuta attention, huyu kuna tension za design mbili. Mtu anaweza katafuta attention kwa kujitilisha huruma au kwa kujifanya mwehu. Zote zinawezekana, mtu anaweza kufanya hivyo. Kwa mtu akiwa anatafuta tension, najua kabisa anakifanya hichi kwa sababu ya tension. Na ndio maana hata umeona baada ya kuandika vile, kesho yake akaenda Zanzibar akanizungumzia pia kiubaya. Kwa hiyo maana ni kitu ambacho nakijua. Alafu mimi sipimi kuonekana mtu kazungumza nini. Napima matendo ya mtu. Yaani mimi naangalia matendo ya mtu ndio najua kabisa kama matendo huyu yuko sahihi au yuko sahihi. Alafu kingine pia mimi nilivyo kibinadamu, yani mimi ni mtu wa kusamehe sana.
Oh yeah.
Yaani mimi mtu yani ni mtu ambaye wa kusamehe. Ukiona pale kitu nikizungumza jiki, yani umenichokoa sana. Na naweza nikaongea kidogo tu nikaacha.
Lakini ukiminya umeminya kabisa.
Yaani mimi ni mtu wa kusamehe sana. Yaani kiukweli, kwa sababu mimi siwezi malumbano, siwezi mabishano,
Lakini unajua
Yeah.
na mimi siwezi kupenda kuonekana mkubwa kuliko mtu yote.
kitaalam kibinadamu tu wasanii wengi wanapokuwa
Oh yeah. I like that.
Mimi mtu mfano kujifanya niko chini.
I like that.
wanaamini ukitaka kufanikiwa mpaka unakuwa na tatizo na aliingia au akatoka, hatuwekaji si mimi kama mimi personally sikunji msanii yoyote ni sawa na kwanza kujivunjia heshima yangu mimi mwenyewe, lakini kusema nitashindana na
Kwa hiyo kama ukiwa unaweza kuliko mimi sawa, mimi siwezi. Kama wewe mkali kuliko mimi sawa, mimi siwezi. Kama wewe una hela kuliko mimi siwezi. Kama wewe chochote unachoona unaweza, wewe unaweza, mimi siwezi. Basi na maisha yangu tu madogo na nafurahia maisha.
Lakini watu wanasema kwamba Diamond ni mtu ambaye mkiwa labda washikaji and then baadaye mkigombana ni mtu kama sio wa kukunjua roho, kwa sababu kuna hizi story ambazo wanasema kwamba watu wengi ambao walikuwa ni washikaji au watu wa karibu wa Diamond baada ya ugomvi wanakuwa kama wanapotea katika career zao.
msanii yoyote, sababu kila msanii ana bahati yake na
Nikwambie ukweli, mimi ni mtu ambaye nikiishi na mtu nampa yani kila kitu, yani sinaga tabia ya uselfish. Chochote ambacho nahisi naweza kukuempower ukafanikiwa na kifanya, kama hela, kama connection, kama nini. Yani mimi sinaga noma siamini kama ati mtu anaweza kaja eti wewe mwenzako akipata wewe utaonekanaje? Mwacha mkia mtu apate. Au vipi bana? So mimi mtu wa hivyo. Kwa hiyo ukitokea kama na ni mimi mpaka ukiona mtu nimegombana naye ujue vishafanyika vitu vingi, nimevisamehe, nimevisamehe, nimevisamehe. Ikifika time mpaka nimeshindwa kama ndugu yangu mimi nashindwa, afu mimi hatuwezi kuonekana tunagombana kisa tu mambo ya kidunia au vipi? Kuna kesho ya hela. Kwa nini kwa tumeshindana, kila mtu anakaa upande wake. Sasa kwenye kukaa upande tofauti na mimi, pengine hapa kuna vitu ambavyo labda mimi inawezekana kwa sina nafasi kubwa, nafasi yangu ndogo tu labda vilikuwa, lakini neno langu moja labda lina uwezo wa kubadilisha vitu vingi, kina mchango kwako. So pengine labda ukilikosa lile neno pia pengine labda kuna vitu kidogo vina miss, lakini watu wanaendelea na maisha yao na watu wanafanikiwa sana. So watu wengi ambao siko nao katika kazi nafanya.